Habari ya wakati huu mtazamaji wa Mawengi TV. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini nipo hapa kuweza kukutanisha na katibu wa chama cha ngumi hapa mkoani Tabora. Nipo naye hapa tunaenda kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na masuala ya ngumi kwa mkoa huu wa Tabora, yapoje, yamefikia wapi, lakini pia wana mipango mikakati ipi kuhakikisha wao wanaweza kuendeleza gurudumu la masuala ya ngumi za masumbwi hapa mkoani Tabora. Nipo naye hapa. Sasa habari ya wakati huu?
Nzuri, nashukuru Mungu.
Kwa wakati mwingine watazamaji wa Mawengi TV wanahitaji kukufahamu majina yako.
Katibu wa chama cha ngumi mkoa wa Tabora.
Naam. Bana katibu, mara ya mwisho tumeweza kushuhudia chama cha ngumi mkiandaa mapambano ambalo liweza kuwakutanisha mabondia ambao walitokea nje ya mkoa huu wa Tabora, lakini pia wengine walikuwa hapa hapa Tabora, na tukaweza tukaona mshindi ambaye alikuwa ni Daudi Mwita kama sijakosea, kutoka jiji la Mwanza ambaye aliweza kushinda. Toka hapo wana Tabora wanahitaji kujua sasa nini kinaendelea na ni ipi mipango mikakati mlionayo kuweza kuhakikisha mnaitangaza michezo ya masumbwi au mchezo wa masumbwi hapa mkoani Tabora.
Asante. Ni kweli kwamba tumeweza kufanya pambano la mwisho mwezi uliopita ambapo tulialika bondia moja kutoka nje ya mkoa wetu na mabondia wengine walikuwa wanatoka katika wilaya zetu kama Uyui na wilaya zinginezo za hapa mkoa wa Tabora. Na baada ya hapo tulitarajia kwamba mwezi huu na bado tunatarajia kwamba mwezi huu tutakuwa na pambano ambalo tutashirikisha vijana wengine ambao watatoka nje ya mkoa, na tunatarajia zaidi tungepata wa heavyweight ambapo ni kilo 90 kwenda juu, kwa sababu kijana wetu wa heavyweight yupo amekuwa akitafuta mpinzani, lakini kwa bahati mbaya kila anapoenda mkoa husika anakuta hakuna bondia mwenye uzito huo, lakini hawa wa kilo 60 na kitu 70 wale wapo wengi. Kwa muda huu tunatarajia tuite vijana kutoka tena Mwanza, na tulitarajia pia kuna vijana kutoka mkoa wa Kigoma waliomba nafasi ya kuja kufanya pambano. Kwa hiyo tunatarajia kwamba katika mwezi huu tupate mapambano ambayo yanashirikisha vijana kutoka katika mikoa hiyo miwili. Na mkoa wa Shinyanga, yani wilaya ya Kahama, kuna bondia ambaye yupo lakini bado mambo yake bado hayajakaa vizuri. Na ukiangalia mchezo wetu ni wa ridhaa. Kwa hiyo katika mchezo wa ridhaa ni wa kujitoa zaidi, hauna vile zawadi kubwa. Zawadi ambazo tunaziandaa ni sisi za kujaribu kuwaandaa amacha wetu. Kwa hiyo tunatarajia tufanye hivyo katika mwezi huu.
Labda pengine mtazamaji anahitaji kufahamu zaidi, labda kwa nini mmejikuta mkichukua vijana kutoka nyanda za ziwa hususan Mwanza ambao umesema na Kigoma pia anaweza akaja katika wanaweza wakashiriki kwa pamoja, mkashiriki wote kwa pamoja katika mchezo ambao umetarajia kuandaa hapo mbele. Kwa nini hamvuki kwenda Dar es Salaam, Dodoma, wapi?
Cha kwanza tunaangalia uwezekano na urahisi wa kuwapata wale vijana, na cha pili ni mahusiano. Vijana wa Mwanza au uongozi wa mkoa wa Mwanza tumekuwa nao karibu sana. Ukiangalia mwaka juzi tulifanya nao mapambano, walikuja vijana watatu kutoka mkoa wa Mwanza, na ukiangalia kuna ndugu zetu ambao wana mahusiano mazuri ya karibu tofauti na mikoa ya Dar es Salaam. Alafu pia wa kufika hapo, ukiangalia amacha wanatakiwa watu wanaojitoa zaidi. Sasa ukienda mkoa wa Dar es Salaam unatakiwa umsafirishe, unatakiwa umlishe na umpe huduma zingine. Gharama zile ambazo tunazitoa au tunazitumia, tunaona ni bora tuwatafute wa mikoa hii ya jirani ili tuweze angalau basi tusitumie gharama kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ambayo inatufanya tuende Mwanza, tuende na Kigoma.
Umesema kwamba mwezi ujao, maana yake mwezi wa 12 ndo mnatarajia kuanzisha pambano lingine ambalo tutakusanya mabondia kutoka katika mikoa tofauti tofauti. Pengine tutarajie pambano hili litakuwa na tofauti gani na lile lililopita?
Tofauti ya pambano hili ambayo tunataka kuliandaa sasa hivi, utofauti wake mkubwa ni kwamba tunataka tushirikishe mkoa zaidi ya mmoja wa nje. Mkoa tukiwachukua mkoa wa Mwanza na mkoa wa Kigoma, na kama tukipata bahati watu wa Shinyanga, tutakuwa na mikoa jumla minne ambapo itakuwa imeleta chachu fulani ya ushiriki na ushindani. Kwa hiyo ni tofauti na hii ambayo tunachukua mkoa mmoja, mtu mmoja au watu wawili au watatu. Kwa hiyo tofauti utakuwa ni huo, na pia tutapata ladha tofauti kwa sababu watu ambao wamebi trend kutoka katika mazingira tofauti, wako watu labda watatu wanatoka mikoa tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hata ushindani wao utakuwa ni mkubwa zaidi. Na kitu kingine ni kwamba tunataka tuongeze Mahusiano zaidi na mikoa hii miwili au mitatu, Kigoma, Mwanza na mkoa wa Shinyanga, yani wilaya ya Kahama. Kwa hiyo ukija kuangalia utajikuta kwamba hata baadaye tunaweza basi tukaalika mashindano haya makubwa tukaamua kufanyia katika sehemu moja, kwa sababu tutakuwa tumeungana pamoja vizuri.
Labda pengine sasa katika mchezo huu wa ngumi niseme kwa namna moja au nyingine, ninyi kama chama cha soka hapa cha ngumi mkoani Tabora, ni kwa namna gani serikali imekuwa ikiwasapoti ili kuweza kuendeleza mchezo wa ngumi katika mkoa huu wa Tabora?
Kwa sababu hii ni mara yetu toka tumechaguliwa kuwa viongozi, nadhani ni mara ya nne, ni mara ya tatu kuwa tunachukua mikoa hii. Mara ya kwanza tulichukua vijana wa mkoa wa Kigoma, walikuja wanne, tukacheza nao, tulifanyia uwanja wa Mwinyi. Mara ya pili tukachukua vijana watatu kutoka mkoa wa Mwanza tukacheza nao, na mara ya tatu tumechukua kijana kutoka Mwanza. Na katika mashindano yote haya viongozi wetu hawajatuacha sana. Tukiangalia mkuu wa wilaya tulikuwa naye katika shindano la pili, na RPC tulikuwa naye, tulikuwa na mkuu wa mkoa tulimpa taarifa akaagiza mwakilishi, na juzi afisa utamaduni alikuwepo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tumekuwa nao karibu sana, na ukija kuangalia upande mwingine ulinzi, wanatusaidia kutupa ulinzi hata tunapoenda kuomba kibali bado tuko nao, wanatupa kibali bila vikwazo. Kwa hiyo tukiangalia katika mkoa, japo bado tunahitaji sapoti kubwa ya kifedha, na ukiangalia kuna watu binafsi ambao pia wametupa sapoti kubwa, akina Mrutu wametupa sapoti kubwa sana, na watu wengine ambao wametoa sapoti zao. Kwa hiyo serikali kwa ujumla wanatupa sapoti kubwa. Ukiangalia upande mwingine kuna diwani huyu wa Gongoni, Mr. Kesi, amekuwa nasi toka tumeanza. Kwa hiyo hiyo yote ni sehemu ya serikali.